Asante. Mimi nimekuwa rafiki ya askofu wangu Masota. Nilimfahamu wakati alikuwa naimba enzi za Kulola, ndio nilimfahamu mwaka 79 hivi ndio nilimfahamu. Na mpaka leo ni ndugu. Na ndugu yangu David pia ni kama ndugu yangu kwa sababu tuna vitu vinafanana fanana. Kuna kitu kimoja tu napenda kusema, sijakuja kuhubiri wala kusema chochote. Mimi 2020 nilikufa tarehe 23 mwezi wa 12 2020 nilikufa pale Aga Khan. Nilipokwenda kwa Baba, nataka niwaambie kitu kimoja. Amezungumza bishop wangu, nafurahi kwa haya mahubiri ambayo ulizungumza. Mungu akubariki sana, kwa sababu hatujui kwa ajili yake, hatujui saa ngapi tutaondoka. Nilikuwa kwenye COVID, corona hiyo, na unapoingia kule ndani wanakuambia wenzako waliondoka sasa hivi. Unacheka, nakwambia ukweli, waliniambia mwenzako ameondoka sasa hivi, alafu wewe unaingia ndani. Siku 11 nilikuwa kule hospitalini. Siku ambayo mimi nilikufa, kaenda juu kwa Baba. Wakati nikaenda juu, ninaona wao madaktari wanasema huyu ameshamalizika, lakini nilishatoka. Humphrey hayupo hapa, yuko hapa anatuangalia. Hayuko kwenye hii mwili, na mimi niliondoka kwenye mwili. Kitu ambacho nataka kuambia ndugu zangu, mimi nataka kuzungumza na daktari, nipo, siwezi kuzungumza. Nataka kumwambia nipo, siwezi kuzungumza. Kwa sababu gani? Sina pumzi. Sina pumzi. Sasa Mungu ananiambia kwamba shida ambayo tunayo duniani, tunafikiri kwa sababu tuna pumzi tunaweza kujidai. Kwa sababu tuna pumzi tunaweza kusemea mtu vibaya. Kwa sababu tuna pumzi tunaweza kukemea. Lakini wale kwamba kila mmoja wetu fahamu leo kwamba tutakapokwenda kwa Baba mbinguni tutahesabu kwa kila neno ambalo tunazungumza. Naomba tujihadhari kwa sababu tutatoa hesabu. Mungu awabariki.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.